Kitu energy kuletea bidhaa ile kwa bora. Kama unaona ni rahisi fanya yako, lakini congratulations sana kwa Nai kwa sababu sio rahisi chenye amefanya.
Yeah.
Lakini pia Watanzania tusiache kumsupport kwa sababu ni big thing, ni kitu kikubwa sana.
Mhm.
Skincare ni kitu ambacho watu wengi tunakitumia every day. Lazima tuoge, lazima tupake mafuta, lazima ngozi zing'ae kila siku.
Mhm. Mhm. Mhm.
So far tutetea kitu ambacho ni muhimu katika maisha yetu. Na uzuri sidhani katika bei zake zitakuwa zinaumiza, ni affordable ambazo Mtanzania yote anaweza kutumia.
Mhm. Yeah. Yeah.
Ni vyema pia natumia hata nyinyi waandishi wa habari kutoka hapa utajipatia.
Tushachukua.
Ushachukua. Congratulations.
Oh, yeah.
Yeah.
D Voice, side hustle yako ni nini tofauti na muziki?
Mimi napenda muziki, yani toka nazaliwa.
Eh.
Mimi napenda muziki, kutoka nje ya muziki mimi ni ustazi mzuri tu. Kwa
Kwa hiyo wewe sasa hivi Nai anafanya muziki pia.
Ah, no, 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 stop.
Sasa hivi hutaki.
Mimi sio msanii.
Oh, yeah?
Yes.
Okay, tuendelee na D Voice. Wewe unafanya muziki lakini tunajua wanamuziki mna biashara nyingi sana.
Ndio. Sahihi.
Unamwona Simba mfano mzuri kabisa.
Sahihi.
Wewe side hustle yako ni nini?
Sasa biashara ambazo nipo zinanikidhi mimi mwenyewe.
Oh, yeah.
Nikihitaji sasa kutambulisha vitu vyangu, vitu vyangu siku nitaweka siku.
Yeah.
Mimi imagine mimi nimechukua gari mbili ujue, imagine for this December. Lakini unajua nimepost kokote. Kwa kama siku nitahitaji sasa kutambulisha gari zangu zitaonekana. Kwa siku nitaamua kutambulisha biashara zangu zitaonekana. Lakini by far na biashara namuona hapa.
Mhm. Yeah.
Hali ni mbaya lakini sasa 200 300 hazipigi chenga.
Hazikosekani. Okay.
Yeah, yeah, lie.
D Voice, kipindi ambacho wananchi walikuwa wanataka kuwakataa wasanii, kuna hofu ulikuwa nayo moyoni mwako kwamba wanaweza wakanizimia mazima
Yeah. Hofu lazima iwepo kwa kila msanii kwa sababu sisi tunatolea wimbo mashabiki.
kwa mashabiki?
Mashabiki sema ndio mabosi zetu. Sasa by some mistakes ambazo za kutokuelewana, ushaelewa? Kwa hiyo inapenda inatokea, lakini by kama msanii lazima niwe na hofu kwa sababu mabosi wamekasirika.
Yeah.
Sema mabosi wamecheka, natia shipa Jumamosi, natia natoa ngoma Jumamosi na kuhakikishia hii itasumbua mpaka Ramadhani inaisha.
Unaachia ngoma. Mhm.
Nataka kujaribu naye atoe, tutakutana ubaoni.
Oh yeah. Oh yeah.
Namba zitasoma.
Kwa haraka haraka nimeona sasa hivi wanaweka picha ya Rema na ya D Voice.
Yeah. Yeah.
Wanaandika Rema, wengine wanaandika huku Rehema, wengine huyu ni nani wa pili na nini. Hii inakukata au na wewe ukikaa unacheka kama sisi?
Sasa by the way mimi jue mimi ni mtu wa makuzi. Still sasa hivi maneno yamepungua. Zamani kipindi natoka nilikuwa napigwa maneno sana, napigwa sana maneno.
Langu.
Kwa hiyo so far sasa hivi naona ni kawaida. By far pia sio kitu kibaya. Kuna mtu anatamani hata postiwa anafanya na mjusi ila upate nafasi ya kupostiwa. Kuna wasanii wanatamani wazungumziwe tu mtandaoni kwa anything. So far mimi kufananishwa tu na chochote kiwe kizuri kiwe kibaya kwangu ni blessing kwa sababu sio rahisi kuzungumziwa mtandaoni.
Oh yeah.
Imagine kuna wasanii more than 2000 nchini lakini watu wakaamua kunifananisha mimi na Rema na Kilema si na Rema. That is the big thing, especially Rema ni msanii mkubwa.
Oh yeah.
So far watu wameona combination kwa jigana hajanifananisha na Burna Boy.
Mhm.
Nifananisha na Davido. Na watu ni hivyo, afu Watanzania watu wa makuzi.
Mhm. Mhm.
Kwa juzi nilikuwa naambia mwanangu Bongo hapa ni kusema utendana watu kimakuzi unaweza kukuua. Kwa hiyo yani watu wanatania. Bongo watu wanatania mzee.
Yeah.
Watu wanatania, yani kuna mtu anaamka zake na jila anakuwashia tu.
Oh yeah.
So far mimi nimezoea, yani mimi ni vitu ambavyo navipenda sana.
Oh yeah.
Mimi hata siku nikiwa na stress nachukua comment zangu na nachukua account zangu zote naanza kusoma comment moja moja za kimieusho.
Unacheka kitu.
Sana. By the way, kwa sababu mimi pia napenda kuimbaga mieusho. Hata ukisikiza nyimbo zangu nyingi mieusho. So far some ideas nyingi zangu nyingi sana za nyimbo zinatokaga kwenye comment. Yaani nyimbo zangu nyingi sana zinatokaga kwenye comment.
Oh.
Imagine ile Mungu Baba nikopeshe milioni 10 niliona kuna mtu alicomment. Kwa mimi nyimbo zangu nyingi chizi nimetoka kutoa nimeikuta katika comment.
Ah.
So nafuatiliaga sana comment, especially wewe uka serious, kuna mtu akujui, unajua umekulaje, unajua umelalaje. Watu wanakuwa na jila tu, wengine wanakuwa wanaongea kwa makuzi, so huwezi kucheka serious. Ina maana mimi nafuatiliaga sana comment na siku nikitaka kuenjoy yani kucheka, naachaga kazi zangu nasoma comment zangu moja moja. Yani nafurahi. Kuna mtu tu kaamka anakuchapa tusi.
Kuna moja iliwahi kukuumiza zamani?
Mimi niumizaga.
Oh yeah.
Nashukuru Mwenyezi Mungu sijapataga mtu wa kunitukana mamangu. By the way pia ukinitukania na kuhakikishia kama ulinitukana kwenye comment nitakujibu kwenye comment na wewe mamako pia nitamchapa. Iko iko kama atanitukana.
Hilo ni jambo ambalo
Na kuhakikishia. Basi hata kama hapo anasikiza ajiandae kwenye hilo. Yaani watanifungia sana, yani lazima, yani wewe hangaika matusi shazoea ila usije ukanichapa bibi mkubwa, mchapa bibi mkubwa na kuchapa hapo hapa ni hapo hapo kwenye comment.
tutamalizana hapo hapo.
Na uzuri umetokea Uswahilini, yani kiufupi mshindi kwa maneno.
Temeke mabegani.
Wapo utanzidi kwa hela sio maneno. Na maneno mapya na misamiati ambayo hujai hata kuisikia. Naam brother.
Sawa D Voice, nimeona juzi kati kuna binti alitrend na chap tu ukaenda ukamsaidia.
Perfect.
Mimi nataka kujua ile inspiration ulitoa wapi, kwa sababu hakutumia nguvu kubwa, hakuzungumza na wewe sana, hakukupigia simu, lakini chap ukaenda ukatoa msaada na mambo mengine akaenda fresh.
Okay, that is good. Angel ni msichana ambaye mimi nafahamiana naye toka niko Temeke. By the way, ni fan wangu wa long time. Mimi nafahamiana naye kwa sababu mimi nafahamiana mimi ni mdogo.
So nikamwona katika ile hali sikupendezwa nayo. Muona sikupendezwa nayo, nilimwona mtu alompost pia namfahamu anaitwa Palu. Nikamcheki, nikaorganize. By the way pia tuna surprise yake ya biashara tumeshamwandalia, inshallah Mungu akimjalia tutamfungulia. Na watu wengi wamemtolea michango, kina kawaida kiongozi wa vijana, kawaida Simba, watu wengi wametoa michango. Kwa hiyo inshallah Mungu akimjalia. Kwa hiyo nilivyosikia cha kwanza nilimsikia hana pa kukaa. Kwa hiyo nikaona kwa msichana kama yule akipata chumba chake ambacho kina kila kitu, nimemchukulia godoro, ni vitu tu vya kawaida ambavyo lazima awe navyo, TV, sijui jiko la gesi, sijui feni, sijui friji nini. Ya sofa, nikaona nimsupport kwenye hiyo kipindi. Pia tunamwandalia kitu ambacho yeye mwenyewe atajiendeza, kwa sababu sisi tupo kumsaidia sio kumlea. Ina maana atakiwa pia mwenyewe ajiendeze. Lakini pia tumejaribu kuongea na watu wa soba kuona kama anaweza akakaa pale kwa muda ili mradi paka akae sawa. Sofa tunaamini Mungu atamsaidia. Sisi tumetokea street my man, mtaa umetusupport, mtaa umetulea. Hao hao ambao tunaona sasa hivi wanapitia wakati mgumu ndio watu ambao tutoa chini. Must be to respect that man, yani lazima urespect hiyo kitu. Kwa mimi nikiona mtu ambaye yuko street ana hustle ambaye nafahamiana naye, na Simba aliniambiaga kauli moja, aliniambia kuna mtu anapitia maisha magumu ambayo hata wewe mtangazaji unaweza kubadilisha maisha yake na dakika 3 tu.
Sure thing, sure thing.
Kuna mtu sasa hivi anahitaji shilingi 200,000 tu abadilishe maisha yake, wewe unayo. So nikaona hiyo opportunity nao, sijui milioni 3 milioni 4 ile haizidi, nimemlipia tu kodi pale mwaka, maisha yake mengine yaendelea na biashara yake Mungu akimjalia atakabidhiwa yao.
Sawa, umekuwa ukimention Diamond hata kwenye ambacho wakati tunazungumza hapa. Na pia mitandao ina hizo stories za kwamba Diamond hamsaidii mkubwa na nini. Hajasema chochote. Wewe uko karibu na Diamond na hayo yote yanaendelea, una lipi la kusema?
Kwa bahati mbaya mimi Wasafi pia nimeenda kufanya kazi. Kwa sijuagi Fella mimi nimemkuta na mzee na Diamond. Lakini sasa kama mimi binafsi niliendaga kumuona na mzee mara moja, nakumbuka nilikuwa niko mimi Salamu Tale. Ndio kumuonaga kama mara moja mara mbili. Alikuwa hapo hospitali Mikocheni, sijui ndio hiyo anahitaji sijui.
Yeah, TMJ.
Nienda nikamuona mkubwa, nikaongea naye mara mwisho alikuwa akaniambia kuna issue, kuna sema ananiambia nialike, nikamwambia mpe taarifa mzee kama ata accept mimi nitakuja. Lakini sababu by the way sitaki kujua kwa sababu sijachangia chochote. Sio tu tukuchangia, na nilikuwa sina cha kuchangia kipindi hiko, nilikuwa ni kwa pechi ya Lolo, nilikuwa nasikiliza wakubwa wanachokitaka. Kiufupi nilimsindikiza tu Diamond. Sikuwa cha kuchangia. Kwa kuwa sikuwa nachangia, sikutaka kujua Diamond katoa shilingi ngapi kwa sababu hakuna mchango wangu. Kwa sababu hata vikao vilikuwa vinafanyika vya Diamond, sijui mkubwa apelekwe sijui India wapi, sikuwepo na sikutaka kuwepo kwa sababu nilikuwa sina mchango katika hilo eneo. Mimi nilitakiwa tu nimpe pole. Na mchango kama pole alipokea. Diamond na Fella watamalizana wenyewe. In fact pia ni manager wake wa muda mrefu. Diamond anaona na Fella, lakini naamini pia Fella maneno maneno lazima wawepo. Mimi naamini tafsiri ya sisi kuwa wanadamu ni kukoseana. Na maana tunakoseana, tunapokoseana lazima tuwekane sawa. Watawekana tu sawa. So issue kubwa sema kwa sababu imeenda public na ni kwa sababu ni Diamond nini fresh. Kwa binafsi kwa mimi kwenye hiyo engo sijui chochote kwa sababu sikuchangia chochote. Sio tu tukuchangia na nilikuwa sina cha kuchangia. Kiufupi nilienda kama msindikizaji wa watu ambao tulienda kumuona mkubwa. By the way pia mkubwa nimemkuta Wasafi. Diamond nimemkuta Wasafi. Diamond ni bosi wangu, mkubwa ni kiongozi wangu, mimi nimeenda kufanya kazi. Sitaki kujua mke wa Fella kasema nini, Diamond kasema nini. Kiufupi hiyo issue mimi binafsi kama D Voice Jini London Boy Soil Kid asema anaita coconut tree hainihusu.
Coconut tea.
Nashukuru.
Kutoka Bongo.